Ya mtazamo wao walio nao. Mtazamo wako wewe ni nini? Wenda ukawa unasema ndani ya moyo wako au umemshirikisha ndugu yako kwamba nia yangu na mtazamo wangu baada ya kipindi fulani lifanyike jambo fulani, nilifanye mimi mwenyewe, lakini unashindwa kufanikisha. Ni kwa sababu ya mtazamo ulio nao. Una uwezo wa kunia mambo makubwa sana, lakini mtazamo ulio nao sio mtazamo wa kufaulu, ni mtazamo wa kufeli. Ndio maana nikasema watu wengi wanafeli kwenye mambo yao ni kwa sababu ya mtazamo walio nao. Mtazamo wako ni nini kwenye maisha yako? Tuwe hapa tunazungumza kwa habari ya kuleta maelfu kwa Bwana, si ndio?
Amina.
Tunazungumza kwa habari ya kutoka kwenye mamia, kutoka kwenye makumi, tukae kwenye nini? Kwenye maelfu. Haleluya! Sasa mtazamo wako wewe ili kukaa hapo kwenye maelfu ni nini? Ni upi mtazamo wako ili uweze kufika kwenye maelfu? Ni nini? Ni upi mtazamo wako? Haleluya! Mtazamo wako ni upi? Mtu mwingine mtazamo wake ni huu hapa, sikiliza. Anasema hivi, natamani tufikie kwenye maelfu ya watu, kanisa letu lijae liwe lina maelfu ya nini? Ya watu, lakini hana msukumo wa kwenda kusababisha mpaka watu hawa, haleluya, wawe maelfu. Msukumo hana. Na mtu huyu utamkuta kila itwapo leo hana habari ya kushuhudia, hana habari ya kutangaza habari njema za nani? Za Yesu. Hana hiyo, hana. Mtu huyu anapiga stori na watu wengi, lakini watu wanaopiga nao stori sio watu waliookoka, ni watu ambao hawajaokoka.